Yake, wachungaji, wapenda haki wote, siku ya Jumapili hii Tanzania kufika Mahakama Kuu Mbeya, na wananchi wote walioumizwa na maonezi ya namna hii, ninaomba sana mfike. Kwa hiyo nimshukuru sana kakaangu Mwabukusi na wengine waliofika na wakamshauri baba yetu akafungua kesi hiyo, lakini nimshukuru sana Mwabukusi kwa kusimamia kesi hiyo mpaka kuifikisha siku ya hukumu. Tunaomba, tunajua Mwabukusi, serikali bado inajaribu kumbania haki zake, inajaribu kupambana naye, lakini wasitumie nafasi hiyo. Kitendo cha mahakama kama atakuwa Mbarikiwa peke yake, wenzetu walio nyuma yake wenye nia ovu, lakini pia hata mwenye kutoa maamuzi inaweza kawa ni sababu baadaye wakasema, mbona hata waumini wake hawapo, mbona hata watu mbalimbali wanaoishi naye hawapo, mbona hata wale ambao walikuwa na watetea leo haonekani. Ninaomba sana, mimi ninaamini ni wasihi na ni washauri wote wapenzi wa chama cha Chadema ambao wanasimamia haki ndani ya nchi hii. Huyu ni moja ya wenzetu wanaosimama kwenye haki. Wapo waliosajili vyama vyao, wapo waliosajili vyama vyao kama sisi tunawasikiliza, lakini wanaozungumza mdomoni huwezi kuamini kwamba ni chama kilichosajiliwa nacho eti kinadai haki ndani ya nchi hii. Ukimfananisha na Mbarikiwa, unaona dhehebu la Mbarikiwa ni zaidi ya vyama ambavyo tunavyo vingine ndani ya nchi hii. Amesimama kwenye haki ambayo tunadhani kila Mtanzania ambaye analipenda taifa lake ni yule ambaye anasema ukweli. Haijawahi kutokea mchungaji akafungwa kwa kosa kama hili, na alihukumiwa Mbarikiwa kwa kesi ambayo ukifuatilia kimsingi, kwanza amefungwa miaka mitatu, amefungwa miaka mitatu, na katika miaka mitatu ameweka wiki mbili. Niwaambie tu mawakili, mahakimu wengine, mawakili ambao na vyombo vingine vya sheria wafuatilie kwenye rekodi zao. Miaka mitatu na wiki mbili. Kwa nini aliweka wiki mbili? Aliweka wiki mbili akijua kabisa Mwakipesile akipewa miaka mitatu atafungwa kifungo cha nje, lakini kwa sababu ya mfumo ambao walikuwa wanataka kumhifadhi mle ndani, na ndio maana tunasema kifungo hiki atakaye kwenda jaji kupitia aangalie kwamba huyu mtu anawekwa mle ndani kwa dhamira ya watu ambao wanaamini wakifanya hivyo Mwakipesile atanyamaza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi naitwa Joseph Mwasote almaarufu China wa China, makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa, Nyanda za Juu Kusini, na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Namshukuru Mungu na shukrani zangu ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu katuamsha wazima na leo tunaweza kuzungumza tukiwa na afya njema, lakini wapo wenzetu wako kitandani na wengine ni wagonjwa, wengine wako magerezani. Kwa hiyo sisi ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini shukrani zangu za dhati ziende kwa Watanzania wote wanaotuombea usiku na mchana na kuwaombea viongozi wote wa chama taifa, lakini na Chadema kwa ujumla. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana. Na ndugu zangu, nitoe shukrani kwa niaba ya viongozi wa wanachama wa chama wa Chadema na wanachama wananchi wote wapenda demokrasia ndani na nje ya nchi, na shukrani kwa viongozi wote na watu wote walioshiriki maandamano ya tarehe 24 Januari. Nasema pongezi sana kwa viongozi walioongoza maandamano na tarehe 20 hiyo ambayo kimsingi yalikita kwenye mambo mawili, hasa swala la katiba mpya, lakini pamoja na kupanda kwa gharama za maisha ya Watanzania ambao hawana makosa kwenye nchi hii. Lakini pia nianze kwa kusema ndugu zangu, tarehe 3 ya leo ya mwezi wa pili nimefanikiwa kwenda gerezani Rwanda kumsalimia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, mfungwa wa kesi ya kidini.
Nimeona nianze kuzungumza hili kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Nimekutana naye, anawasalimia sana wananchi wote wa Mbeya na Watanzania wote, viongozi wote wa nchi hii wanaosimamia mbele kudai, wanaosimama mbele kudai haki bila uoga wala kupindisha katika misimamo hiyo. Lakini nawaomba wenye kupaza sauti ya kudai haki juu ya viongozi, ya vyombo vya dola, wenye kusimamia haki ili vitende haki juu yake, na wengine walioonewa kama Mbarikiwa, mpaze sauti sana. Ndugu zangu, hali ya Mbarikiwa ni mbaya kiafya, ni mbaya kiafya, inahitaji kumwombea, inahitaji kila mmoja amwombee kwa imani yake. Kama nilivyoahidi huko nyuma kuwa Mbarikiwa sio mwanachadema wala sio mwanasiasa, ila ni mtu anayesimamia haki, na anasimamia haki iwe ni ndani ya madhehebu yenyewe kwa wale wanaopotosha, anasimamia haki ndani ya taifa lake kama kuna viongozi wa kiserikali hawaendi sawa, lakini anasimamia haki kwenye vyama mbalimbali vya siasa kwa wale ambao hawaendi sawa sawa. Mkirejea kwenye video zake mtakutana na kauli za kupigwa kwa risasi kwa Tundu Lissu, Mbarikiwa melani, lakini kesi ya ugaidi ya mheshimiwa mwenyekiti wetu akiwa gerezani, lakini amesimama kwenye swala la Ngorongoro mpaka familia yake na watoto wake wameimba wimbo huo kuhusu Wamasai. Amepaza sauti kwenye bandari, amepaza sauti kuuawa kwa mwanaye. Leo yuko gerezani, afya yake sio nzuri. Niliona uvimbe, nimeona uvimbe ulio mgongoni kwake, upande wa mkono wake wa kulia, na mguu wake ukiwa unavutwa. Mguu wake mmoja tayari umeshakosa nguvu, na hiyo kitu imekwenda kama ni upande mzima. Kwa hiyo watumishi wa Mungu muendelee kumuombea. Kwa hiyo uvimbe huo umempelekea maumivu kwenye mwili wake na mguu mmoja akichechemea. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na udhaifu. Kwa hiyo niombe kwa watumishi wa Mungu kwenye madhehebu mbalimbali, wale ambao mnakesha kuombea watu mbalimbali, msimsahau Mchungaji Mbarikiwa. Ni mtu ambaye amesimama kupaza sauti, ni mwanaume ambaye kwa kweli namkubali. Mimi ni Chadema, naamini Mbarikiwa sio mwana Chadema, na ninazungumza maneno haya asiingize siasa mtu. Ninazungumza kwa sababu ni binadamu, nimeenda nimemuona na maumivu nayoweza nayofili moyoni mwake, nimejisikia uchungu sana mpaka leo najaribu kuongea na watumishi wa Mungu. Hebu naomba, ombeni, pazeni sauti, nendeni mtembeleeni mwenzenu. Hili leo liko kwake, kesho litakuja kwako. Na kila alipoona jambo lolote haliendi sawa katika jamii ambalo halina maslahi ya kitaifa, alikosoa bila kujali limefanywa na nani. Hii ni kwa sababu ndani yake kuna uzalendo wa kweli, na mimi Mbarikiwa namuona ni mtu ambaye ana uzalendo wa kweli. Amepaza sauti kwenye swala la bandari kiasi kwamba imefikia mahala washike wananchi wanaona kama huyu mtu naye ni mwanachadema au ni mwanaharakati kama wengine, lakini sio kweli. Ni mtu ambaye amesimama na misimamo yake ndani ya taifa lake. Kwa kuwa mzalendo katika nchi yako hakuhitaji uwe kwenye chama fulani au uwe mwanasiasa, bali tunahitaji moyo wa uzalendo kama Mbarikiwa anavyosimama. Kwa hiyo wakati vyama tunafanya kazi hizi vya siasa, basi ni vema tukapata kina Mbarikiwa wengi. Hasa leo Mbarikiwa amenyamaza, yuko gerezani wamenyamazisha, na wenzetu huku mnanyamaza. Hapana, pazeni sauti, pazeni sauti. Mungu atasimama katikati yenu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninaombeni sana. Kama hujawahi kufika kumuona, basi ni vizuri hii kesho ya Jumapili ya kesho, nenda kamuone. Wanambea wote nawaombeni sana. Lakini swali langu najiuliza, je, kwa sababu ya uzalendo wake ina maana yeye ni mbaya?
Kuliko wote walioko uraiani? Hata swala lake la kufungwa mimi naita ni la uonevu, liwe kimya kiasi hiki. Wana Mbeya, kuna nini leo mnanyamaza, kesho kwenu? Na waomba watu wote tupige kelele tarehe 12 mwezi wa pili, tuungane na tufike Mahakama Kuu Mbeya, ndio siku ya hukumu ya rufaa yake. Mbarikiwa alimeendelea kukaa ndani, ndivyo watu mmekaa kimya, muongei, hamzungumzi, lakini watu wanasikiliza video zake. Naomba mfungue kwenye akaunti yake muone, fungueni, ingieni kwenye YouTube muone alivyokuwa anazungumza huyu mwanaume. Amepambana juu ya taifa lake. Ninawaomba sana, tarehe 12 mwezi huu waliosema ndio siku ya hukumu, wale ambao mko kwenye harakati, wale ambao mmesimama katika haki, naomba tukahesabike, tukasimame naye tarehe 12 mahakamani. Kimsingi Mbarikiwa alifuata hatua zote za usajili, lakini hatujajua kwa nini msajili alikataa kusajili kanisa lake tena bila kuandika sababu za kumzuia kuabudu kanisani hapo, lakini alikata rufaa. Tunaamini alikata rufaa kwa waziri husika wa mambo ya ndani. Naamini kwa maelezo ya wazi kabisa yanaendeshwa kesi yake, ameonyesha hizo dokumenti, hakuna mtu aliyejibu. Sasa tunasikitika kwamba kama nchi hii itakwenda namna hii, haki yako wewe iko wapi? Na je, ni makanisa mangapi hayajasajiliwa leo hii yanaendelea na wako kwenye process hizo? Mbona hayawajafungwa? Kwa hiyo hata jaji atakaye kwenda kupitia hukumu hii, tunaomba, mimi nawaombeni sana, tukeshe, tumuombee Mungu akashuke kwenye kichwa cha huyo jaji akatende haki, ili hatimaye ufalme wa Mungu ukamfikie. Haijawahi kutokea mchungaji akafungwa kwa kosa kama hili, na hukumu ya Mbarikiwa ni ya kwanza Tanzania tangu uhuru kufungwa miaka 3 na wiki 2. Hizi wiki 2 ni za kuzuia asipewe kifungo cha nje. Huyu hakimu na waliomwagiza, Mungu awape uzima wa milele ili waje washuhudie siku Mbarikiwa atakapofanikiwa. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye tu? Ni usajili au kuna lingine? Kwa sisi kama wanaharakati wa tunapambana, ni wanasiasa ambao tuna uongozi, tunayoona kabisa kesho tunaweza tukawa hapo kwa kuonewa kwa namna hii, tunaumia sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana ndugu zangu wana Mbeya, hebu huyu ni ndugu yetu, tutoke hadharani, tutoke tukaonyeshe.
Ninaamini hivyo kwa sababu kuweka wiki 2 maana yake asije akapata kifungo cha nje, lakini ingekuwa ni miaka miwili mitatu tu, leo tungekuwa tunazungumza, labda angekuwa ameshapewa. Yule mzee anaumwa, yule mzee umri wake hawezi kukimbia, unamfungeje miaka 3 na wiki 2, ambayo naamini labda katika kumbukumbu itakuwa ndio kesi ya kwanza. Lakini huwezi ukawa na kanisa ukawa mtu, mbona tuna bar, tuna grocery, kama hujazisajili huwa hawamfungi mwenye grocery. Unafunga kanisa hilo, mtu anaendelea na utaratibu mwingine. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba kuna kila vitu ambavyo nisingependa kwenda huko wala kukosoa sana, kwa sababu kesi iko mahakamani. Ninachozungumza hapa ni kweli kabisa kwamba tuiachie mahakama ione ukweli wa hiki ambacho tunasema, lakini mimi kama kiongozi wa chama ninayesimamia kuzungumza kila ambacho ninaamini hiki vyombo vya dola vimefika mahala wakati fulani havitendi haki, tunapiga kelele kuhitaji katiba kwamba vimeingiliwa. Ukimwangalia wakili nani hakimu aliyemfunga nani Mwakipesile, unamuona kabisa alikuwa na maelekezo. Na ndio maana leo ukifuatilia kwa namna ambavyo Mwakipesile aliweka aliainisha dokumenti zake na namna alivyojibu, hakupaswa hata siku moja kukaa gerezani kwa muda huo. Mimi ni mwanasiasa, lakini kitendo cha kumfunga huyu mzee kwa muda mrefu Kwa miaka 3 kwa kosa la kuto kusajili kanisa ambalo wangelifunga na watu wasingeendelea. Sasa tunachoomba kwa Mungu, jaji atakayekwenda tarehe 12 aliangalie kwa umakini, na wanambeya wote wanaonisikiliza, ninaomba kwa dini zao, ninaomba kwa imani zao, Mwakipesile sio ndio mchungaji pekee ana makosa kuliko wengine wote. Kuwepo pale gerezani, amekaa saa hizi yuko peke yake kama vile watu hawaoni alichokuwa nakizungumza. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wangu wote walioko juu, nimezungumza hapa, amepaza sauti kwenye swala la kesi ya ugaidi, amepaza sauti kwenye swala la kesi ya Lissu baada alipopigwa risasi, amezungumza masuala ya bandari. Ninachoomba ni kwa Watanzania wote, wawe ni wale wako kwenye Jamii Forum, wawe ni hawa ambao wako Sauti ya Watu. Tunachotafuta kwa siku chache zilizobaki, kama unanisikiliza kwenye klipu hii, simama imara, zungumza, tumsemee mzee, tuzungumuze, taifa hili lifike mahala kila mmoja awe huru kwenye taifa lake. Kwa hiyo maombi yangu kwa Watanzania wote, siku ya tarehe hiyo walioko Mbeya karibu na mahakama wakajitokeza kwa wingi, na mimi naamini kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9 tutakuwepo gerezani tena. Mimi ni wa kwanza nitakayeongoza, na niseme tu kwamba naisikiliza mpaka dakika hii na vijana kama 40 wameahidi kwenda kumuona. Nimeamua kuongea na taasisi mbalimbali na watu mbalimbali na makundi mbalimbali kwenda kumtembelea mzee ili tuone afya yake inakuwa salama.
Swali la mwisho, wewe unavyoona hiyo rufaa itamtoa Mbarikiwa? Maana umeongea hapo kwamba unahisi hakimu alikuwa na maelekezo. Unavyoona hiyo tarehe 12 mwezi huu wa pili rufaa itamtoa Mbarikiwa Mwakipesile? Je, jaji hatakuwa na hayo maelekezo?
Ni imani yangu kwamba jambo hili kwa mtu yoyote anayemwogopa Mungu, huyu atakayekuja, ninajua kabisa kwamba sisi tumekuwa Chadema na kesi nyingi sana na zilikuwa na maelekezo ya namna hiyo. Tumekaa, watu wamekaa gerezani wengi, tumepewa kesi za kusakiziwa, lakini zimefutwa. Na bahati nzuri hata rais amekuwa akilalamika sana, hasa kwa jeshi la polisi kutengeneza kesi ambazo ameeleza wazi kwamba kesi zenu DPP angalieni, mnaumiza watu pasipokuwa na shida. Na mimi imani yangu ni kwamba nimetoka hadharani kuzungumza hili kwa sababu mzee ni mhanga, na huyu jaji atakayekuja kwenye kesi hii, ninaamini Mungu atasimama katikati kuhakikisha huyu mzee ataondolewa, kwa sababu hakuna mahala popote amevunja sheria. Kama lile kanisa likusajiliwa, kilichokuwa kinatakiwa ni kufungia kanisa hilo kuhakikisha ana labda kama kuna mengine, lakini mimi naamini jaji anayekuja anakwenda kumwachia baba Mbarikiwa. Kwa hiyo naomba tutoke tukapambane ili Mungu akasimame kuhakikisha jambo hili. Tarehe 12 ni siku ya hukumu ya rufaa yake. Wachungaji wapenda haki wote siku ya Jumapili hii Tanzania kufika Mahakama Kuu Mbeya, na wananchi wote walioumizwa na maonezi ya namna hii, ninaomba sana mfike. Kwa hiyo nimshukuru sana kakaangu Mwabukusi na wengine waliofika na wakamshauri baba yetu akafungua kesi hiyo, lakini nimshukuru sana Mwabukusi kwa kusimamia kesi hiyo mpaka kuifikisha siku ya hukumu. Tunaomba, tunajua Mwabukusi, serikali bado inajaribu kumbania haki zake, inajaribu kupambana naye, lakini wasitumie nafasi hiyo.
Hukana utu, haki na ubinadamu na kuwa wenye roho mbaya sana. Wamemfunga Mbarikiwa Mwakipesile eti hajasajili kanisa lake, wakati makanisa mengi mtaani wanaabudu bila usajili. Wamemfunga Mbarikiwa Mwakipesile eti hajasajili kanisa lake, wakati makanisa mengi mtaani wanaabudu bila usajili. Alifuata taratibu za usajili, lakini bado walimkatalia.
Hatujui sababu za kukataa kwao, mwisho wamemfunga gerezani. Alifuata taratibu za usajili, lakini bado walimkatalia. Hatujui sababu za kukataa kwao, mwisho wamemfunga gerezani.